Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Angalia Kariobangi Sharks, moja kati ya timu ambayo inacheza soka la kushambulia zaidi humu nchini hata kushinda ku defend. Kwa hivyo mimi kongole sana na kupeana kwa Kariobangi Sharks kwa sababu ule mchezo ambao walionyesha, kama watakuwa wanaendelea kuonyesha mchezo kama ule ama kama wana uwezo, sijui kama walikuwa ni mashabiki ndio waliowapa hamasa wacheze vile ama nini, kwa sababu ligi ikianza utaona Kariobangi Sharks nyingine tofauti kabisa ambao unaweza kupigwa hata mechi ya kwanza, lakini kama ule mchezo ulionyesha jana, basi watakuwa wanaendelea nao vile vile, basi hata usishtuke wakawa title contenders wa KPL msimu ujao.
Lakini ingependeza kama Bwire kwa mchezo ule wa jana, yule Oyemba angebaki tukaenda na Bwire kweli.
Ehe, ehe.
Lakini kweli kama mkufunzi Sebastian Migne akisema kwamba ni mlinda lango ambaye anampangia mambo ya mbeleni, kwa hivyo kweli anaweza kustahili nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Stars.
Sawa, bila shaka hongera kwa hawa jamaa kwa jinsi walivyofanya, lakini katika kombe la mataifa ya Afrika Madagascar hakuna aliyetarajia, mara ya kwanza na wanapiga hatua, wanaingia robo fainali. Chome.
Ni mshangao kwa sababu watu wengi hawakutarajia, lakini wajua kwamba kwenye ile michuano tumeshuhudia mishangao mingi zaidi. Egypt wameenda, kuna timu kama defending champion ambaye bingwa mtetezi Cameroon ameenda. Kwa hivyo tusitarajie kwamba bado kutakuwa kuna miujiza ambayo inafanyika. Timu zimejipanga mkala, hata timu yetu ya Kenya licha ya kwamba tulitolewa, lakini tulikuwa tumejipanga, tulikuwa tumeenda na kikosi ambacho wenyewe tulikuwa na imani nacho kwamba kingefanya vizuri. Kwa hivyo hamna Afrika Kusini hakuna ambaye alidhani kwamba Afrika Kusini pengine ingetoa Egypt. Kwa hivyo watu wajue kwamba zile timu ambazo ziko kule, kila timu imejipanga kivyake na kila timu itacheza kadri ya uwezo wake, kwa sababu hii inakuja mara moja kwa miaka sana. Sisi wakati wote tutakuwa tunashiriki African Cup. Kwa hivyo timu zinajitolea na hii mishangao tutazidi kuiona kwa sababu timu zimejipanga vizuri.
Lukman, unaona kuna timu ya taifa ya Morocco, kuna timu ya taifa ya Cameroon na timu ya taifa ya Misri. Wote hawa katika mechi za makundi hawakufungwa bao hata moja, lakini hivi sasa wako kama sisi wa Kenya tu.
Ndio. Ndio hivyo, wale wanamaliza best loser ndio ambao wanaingia sasa kwenye robo finali. Wengine watasema sio haki, lakini ndio hali ya soka, umedunda unakwenda hivyo. Lakini kitu kimoja ambapo kwa sasa tunaelekea kwenye robo finali, nadhani timu zile zimefuzu. Ukiangalia Afrika Kusini, uangalie Algeria, alafu vile vile Nigeria, mchezo wao unafanana, ni mchezo wa kushambulia, alafu wachezaji wana kasi wote. Kinyume na Misri walikuwa wanamtarajia tu Mo Salah aweze kubeba timu ambayo mwisho wake walianza kulia hata mechi haijaisha. Vile vile Senegal, nadhani hicho pia ndio kitu ambacho huenda kikawaponza mbeleni, kumtarajia Mane saa zote. Licha kuwa wanayo safu nzuri ya ulinzi kina Koulibaly, lakini kamba ikikata sana mwisho hata jiwe inaweza kukata. Kwa hivyo ni lazima wabadilishe mchezo, waache kumtegemea Mane sana na wacheze kama timu.
Alafu kuna Sebastian wa Uganda pia amekwenda zake nyumbani. Kuna Amunike pia wa Tanzania wameamua pia kumtimua. Kuna wale wanafiki hapa Kenya wanasema sasa huyu Migne tunambembeleza nini?
Mimi kwa maoni yangu siwezi sema kwamba Sebastian Migne atimuliwe kama kocha mkuu wa timu ya taifa Harambee Stars. Ningependa awe atazidi kubaki kuwa kocha kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye ameleta kidogo mshikamano kwa timu, ni kocha ambaye ametupeleka kule AFCON kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 15, anatengeneza timu. Na ukiangalia wale wachezaji ambao anawachukua ni wachezaji ambao ana build future ya Harambee Stars. Kwa hivyo kama tutakuwa tunabadilisha makocha kila mwaka kila wakati, litatusaidiana vipi? Litaimarisha vipi soka letu? Huu ni kocha ambaye amekuja kwa sasa anaelewa wachezaji, anajua kile ambacho anataka kwa timu. Kwa hivyo kama tutakuwa tunabadilisha, yule ambaye atakuja vile vile hujui kama atakuja na njia zipi na mbinu zipi tena mpaka aanze kuunda kikosi. Kwa hivyo tutakuwa tunaunda kikosi miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Sisi tutafika vipi tutashindana vipi kwa AFCON? Tufike AFCON tutakuwa tunapeana ushindani gani kwa hizi timu kubwa kubwa?
Tulia wewe.
Unajua mwisho wa siku
Unajua kiupande wa ufundi, uwezo, timu ya taifa ya Kenya yani kwa vile mchezo wetu ulivyo na jinsi tunavyoona hizi timu zinacheza, yani huyu Migne alituongezea nini kiubora?
Ndio nauliza. Ukiona mkiacheza mechi awali Harambee Stars
Kiasi ya kuwa tujivunie na tuseme bado tunafaa kuwa na imani naye kwa sababu tulionyesha viwango na tuna matumaini ya kwenda. Unaona kama Madagascar vile inavyocheza, hata ikatolewa ule kocha wake utasema hapana, huyu kocha endelee kubaki. Unapata hata South Africa ikatolewa utasema huyu kocha kulingana na vile timu ilivyo anafaa kubaki. Hii Kenya jinsi ilivyocheza, huyu kocha anafaa kubaki.
Chome, Harambee Stars tunacheza formula gani?
Naam. Tumecheza mifumo mingi sana lakini
Hawa wanasema hafai kubaki.
Sasa unaona mfumo wewe, mfumo wetu ni upi?
mara nyingine anacheza mfumo wa 4-2-3-1, mwache Olunga peke yake. Kwa hivyo pengine huu mfumo wa 4-2-3-1 ndio ambao amekuwa akitumia sana hususan katika ile mechi dhidi ya Ghana.
Na unaridhika?
Mgala muue haki yake mpe Lukman. Ukiangalia katika kundi ambalo Kenya walikuwa Algeria, Senegal, Tanzania, Kenya. Algeria na Senegal zote zimepiga hatua kuingia robo finali.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo labda tunaweza tukasema pia tulikuwa na vigogo katika kundi letu. Maana hizi timu ambazo ziko katika kundi la Kenya zote zimepiga hatua.
Bila shaka nadhani ukiangalia Katika kundi A lile tayari tumefunga, tushatoa Misri wenyeji, Zimbabwe, DR Congo, timu zote ambazo zilikuwa kwenye kundi A tayari zimeaga mashindano yale. Kwa hivyo nadhani kwa Senegal na Algeria kweli bila shaka ni timu ambazo ni nzuri na mimi napigia upatu zitakwenda hadi nusu fainali iwapo mambo yatakuwa yanawaendea vile ambavyo yatakuwa yamekwenda kwenye mechi za awali. Kwa hivyo kweli mgala unamuua na haki yake unampa. Kenya tulijitahidi jamaa, acheni mchezo.
Kwa hivyo ili kundi la wenyeji, maanake kulikuwa kuna Misri katika lile kundi wenyeji hawa, alafu kulikuwa kuna Uganda, DR Congo, kuna Zimbabwe na ili kundi lote hili halipo.
Tulijitahidi. Uganda. Group deleted.
Kwa hivyo kumbe hili ndio lilikuwa kundi dhaifu hili.
Si kwamba ilikuwa kundi dhaifu, lakini ni jinsi ambavyo timu zilienda kwa AFCON zikijipanga, kwa sababu wajua Misri walikuwa na uungwaji mkono wa mashabiki wao, lakini hilo hawalikutumia vizuri, na kama alivyotangulia kusema Mahmud ni kwamba unategemea mchezaji mmoja, mchezaji mmoja ambaye pengine akivurunda ama kama hakufanya vizuri kwa mechi, basi inakuwa tabu. Ukiangalia hizi nchi hizi za Warabuni ambazo ndo tuseme ndo wenyeji huko zote, pengine Algeria kwa sasa ambayo ndio imeonyesha kwamba haijafungwa goli lolote mpaka sasa na imefunga magoli. Kwa hivyo mpaka sasa hicho ni kigezo tayari kwamba kati ya zile nchi ambazo zimebaki zile za Waarabu, Algeria kidogo ndio inaonyesha ina uzito wa kuendelea mbele, kwa sababu mpaka sasa haijaruhusu goli lolote, mpiga sijui magoli 8, sijui goli 9.
9.
Kwa hivyo
Lakini kuna kitu ambacho pia katika ile mechi kuna tajiri mmoja kutoka Nigeria. Jana Madagascar walikuwa na rais, lakini katika Nigeria na Cameroon kulikuwa na tajiri mmoja na kampuni yake inaitwa Aiteo na anaitwa Benedict Peters. Alikuwa pale uwanjani na akawaahidi kila bao unapata dola 25,000. Kwa hivyo hizo zikawa 75 tayari. Maana bao tatu. Alafu akasema mkishinda mna $100,000. Kwa hivyo hawa jamaa walichukua milioni 17 za Kenya na upuzi upuzi juu. Hizi pesa zinachangia nini kuleta motisha?
Na bila shaka motisha unaleta kwanza taji lenyewe ukishinda pia kuna pesa, nadhani hilo pia ni moja ambalo wengi wanakimbilia. Kwa hivyo hela hizo hata mechi za mtaani tu ukiona jamaa jitokeze aseme kila bao 100 hapa, utaona namna watu watakavyojituma, kila bao 100. Alafu vile vile Nigeria walikuwa wanacheza na bingwa mtetezi, kwa hivyo kivyovyote vile waliingia kwenye ile mechi wakiwa na akili kwamba hapa ni kufa kupona, na mchezo ule bila shaka uliweza kuendea vile walivyoweza kucheza.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.